Shambani jasho halikomi, kwa bidii na maarifa nalima. Zanzibar yetu inazidi kung'aa.
Mtazamaji wa Kilimo TV, hapa ni Donge, na nikwambie tu kwa sasa hapa Zanzibar neema iliyopo ni mananasi, na leo sisi Kilimo TV tumekuja hapa kukuonesha kuhusiana na zao hili la nanasi. Utapata kujua mengi, ni jinsi gani linalimwa, vile vile ni changamoto gani wanapitia wakulima hawa wa zao hili la nanasi. Mashallah, limenawiri, na hili eneo nililopo hapa ni takriban hekari moja. Mimi Sabra Salum Haris na hii ni Kilimo TV. Kwanza twende tukapate dondoo fupi, baadaye tutarejea, tutakuja kuongea na mkulima ambaye anajishughulisha na ukulima wa zao hili la nanasi.
Kwa jina naitwa Bashiri, mkazi wa kutoka Donge. Kwa hapa ni mlimaji wa minanasi, sisi ndo wakulima hapa. Unapoona hapa kwenye shamba hili, kwa sisi ndo tunazihudumia zinanasi hadi msimu wa mvuno. Baada ya miaka 2 tunavuna minanasi. Pia kilimo hiki kina ugumu pia, bila pesa changamoto sana kilimo huwezi kutoboa. Kwa kweli tunaomba hata serikali tusaidie hata kwenye kutusaidia kwenye kulima kilimo kama hiki, tusaidie kwenye mchango wa mbolea nini, na sisi tupate manufaa.
Asubuhi na mapema jua lachomoza, mkulima shambani jasho halikomi, kwa bidii na maarifa nalima. Zanzibar yetu inazidi kung'aa.
Mtazamaji, baada ya dondoo hizo, sasa tupo na mkulima hapa kwa faida yenu nyinyi, atajitambulisha ni nani. Habari yako kaka?
Njema, vipi hali?
Salama.
Wema.
Wema, nashukuru. Hongera kwanza kwa hii juhudi ambayo umeonyesha katika kilimo hichi cha mananasi.
Nashukuru.
Haya, kwa faida ya watazamaji wangu sasa jitambulishe ni nani ili wapate kukujua.
Kwa jina naitwa Adadi Dhani Osmani. Na mkazi wa Donge Vijibweni.
Ndio.
Mimi ndo mkulima wa nanasi.
Ndio. Shughuli za ukulima tunaziona, alhamdulillah, shamba limenawiri. Labda kwa mtazamaji ambaye atapata shauku na yeye kutaka kulima kama hivi, ni vitu gani vya kuzingatia kwa hatua ya awali?
Hatua ya awali kwanza awe na kiasi cha pesa. Kwa sababu huwezi ukalima hichi kama huna pesa.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwa na pesa hii utalima.
Kwa eneo kama hili labda kiasi gani mimi niwaze kujipanga nazo ili nifanye kilimo hiki?
Eneo kama hili kiasi cha karibani hela kama shilingi 3 milioni kwa mwanzo kwa kulima hili.
Kulima tu?
Kulima tu.
Hapo tunazungumzia kutifua na mbegu ama vipi?
Mbegu hapa yani usipungue na kuwa na milioni 3 pia tena.
Kwa hiyo ziwe sita.
Sita.
Kwa hiyo kwenye hizo milioni 3 za mwanzo ni kutayarisha tu,
yani kutayarisha na kuwa na vijana walio kufanyia kazi na kuwamiliki we nao pale sehemu.
Ndio. Sasa tayari tumeshapata vijana, tushatifua eneo letu. Hatua gani tunazingatia? Tunafanya kitu gani na kitu gani mpaka tunafikia kupanda sasa?
Ehe. Hatua ya kwanza ukishaipata hii miche, kwa hiyo cha mwanzo ukishapanda hii miche uwe na mbolea karibuni. Kwa sababu kitu chochote kiwe na mbolea.
Ndio.
Ndio sasa ndio ukulima wa sasa hivi.
Kwa hiyo hapo tumeshatifua. Kama kwanza njia inayotumika hapa ni matuta au tunalimaje?
Tunachimbua, hamna tuta.
Kwa hiyo baada ya kuchimbua ndo tunaweka mbolea.
Tunaweka mche kwanza.
Mche.
Ndio.
Alafu
ndo tunapita na mbolea.
Mbolea. Sawa, tumeshapanda mche, tushatia mbolea. Hatua gani nyingine tunazingatia katika kushughulikia shamba letu?
Hapa hatua ya awali tena hapa kwa kupitiwa tu ikonde, kupaliliwa.
Kupaliliwa.
Ndio.
Kwa muda gani kutoka kwenye kupanda?
Kwa muda gani? Huu yani ukishapanda utakaa kama miezi 3, kwa maana ndo utakuwa tayari mwitu ushaanza kujitokeza. Na wakati mche mdogo unatakiwa huduma kubwa sana, kwa sababu mche mdogo ukaja ukasema una udharau, ukaja ukaupitia una mwitu mwingi, kwa maana utaufukia kwa udongo.
Katika huduma za shamba Ukiacha mbolea, zile hatua nyingine za kumwagilia maji labda zinakuwa zinafanyikaje kwenye kilimo kama hiki?
Kilimo chetu sasa hatumwagili maji.
Kwa hiyo tunategemea mvua tu.
Hichi tunategemea ubaridi tu wa mwenye Mungu.
Oh.
Ndio.
Okay. Sasa umezungumzia kuhusiana na hii mbolea.
Ndio.
Kwa upande wa kilimo hiki tumezoea na watazamaji wetu wa Kilimo TV wamezoea kwenye mpunga. Je, kwenye haya mananasi upatikanaji wa mbolea unakuwaje kwa upande wenu?
Sisi upande wetu ilikuwa hii mbolea tulikuwa changamoto kweli. Maana tuseme ukweli.
Ndio.
Maana tukienda sie kima kile cha mbolea tunakitaka tunakuwa tukipati.
Lakini tukumbuke serikali imetoa ruzuku, imepunguza 50% kwa wakulima kwenye upatikanaji wa hii mbolea. Kwenu nyewe upoje?
Sasa hivi kusema ukweli, mbolea kusema ukweli ilikuwa changamoto. Lakini sasa hivi kama ndo mazungumzo, kama ndo mwenye nani, mwenye rais ndo amesema kuwa sasa hivi mbolea wakulima yoyote asibaguliwe, yoyote apewe. Tunashukuru mwenye Mungu amzidishie.
Kwa hiyo mnapata mbolea kiurahisi.
Mbolea sasa tunaipata.
Sawa. Sasa tuende hapa. Mbolea inapatikana na zao hili tunatumia mbolea. Labda mbolea gani ni nzuri kwa zao hili la minanasi kuhakikisha tunapata yale mazao yaliyo bora kama nanasi nililokuwa nimelishika pale mwanzo, tunaona mashallah.
Mbolea hii inayopatikana dapo na hii urea.
Kwa hiyo mbolea inakuwa inatumika mara ngapi kwa msimu? Na hili zao kwanza, hili zao mnakuwa mnavuna mara ngapi kwa msimu?
Kwa msimu? Kwa msimu hili linavunwa kwa, yani ukitoka, yani kwa mwaka mmoja. Kila mwaka mwaka mmoja.
Na uzalishaji wake hili kutokea kupanda mpaka kuvuna inatumia ndio huo mwaka mmoja?
Yani kupanda huu mpaka kuvuna miaka 3.
Mitatu.
Wa pili wewe unadondoa tu.
Oh. Okay, sawa. Mbolea inatiwa mara ngapi?
Mbolea humo unatia yani mpaka kuvuna. Natia mara nne kwa sisi, yani kwa vile jinsi tunavyoipata mbolea. Tunakuwa mbolea tunaitia kwa kubahilia. Maana kwa sababu ukiliangalia hili shamba si dogo.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukatia kwa mara tatu, mara nne.
Tatu, nne. Mtazamaji wa Kilimo TV, tumemsikia huyo mkulima kutoka hapa Donge, ametuambia ni jinsi gani na njia gani anazitumia katika kuhakikisha anazalisha zao hili kwa jinsi inavyotakiwa, na tumemsikia takriban miaka 3 ndo zao hili linakuwa ni hitimisho katika uvunaji wake. Usiondoke hapo, bado tutaongea naye mengi kuhusiana na changamoto, vile vile soko la zao hili lipoje. Kapate mapumziko mafupi, baadaye tutarejea.
Asubuhi na mapema jua lachomoza, mkulima shambani jasho halikomi, kwa bidii na maarifa nalima, Zanzibar yetu inazidi kung'aa.
Mtazamaji wa Kilimo TV, baada ya mapumziko hayo sasa tumerejea na hapa tunaye mkulima wetu huyu, tutaendelea kuzungumza naye pale tulipoishia. Nirudi kwako mkulima. Tumetoka kwenye jinsi gani tunatia mbolea, sasa tuende kwenye uvunaji hapa. Hili nanasi linakuwa linavunwa vipi? Na umeniambia inafika miaka 3 ndo zao hili linakuwa ndo tamati yake sasa.
Ndio. Kwa maana hili linavunwa kwa kisu.
Kisu.
Ndio.
Kwa hiyo ukishavuna kwa kisu ule mche ndo ushaachana nao umeisha.
Ule mche kwa siku ile ambao nilovuna. Kwa nawacha pale pale.
Kwa hiyo pale matarajio ya kutoa mche mwingine inawezekana, ama kutoa tunda jingine kwa ule inawezekana.
Nakuja Pale panawezekana, lakini sasa ubora zaidi ule mche unakuja kuondoa, unaupanda tena chini.
Ule ule lakini au kuna
Ule ule, maana kwa sababu unatoa mche pale juu.
Ndio.
Si ndio unauona?
Oh, kama hii.
Hapa nishakata nanasi.
Okay. Sawa, sasa tuzungumze hali ya soko ikoje. Wewe kwa upande wako ukisha kuvuna haya mananasi, wateja wako wanakuwa wanakufuata ama unawafuata wewe sokoni?
Na nawafuata sokoni na wananifuata huku kondeni.
Labda kwenye yale mahoteli wewe?
Kwenye hoteli mimi sijabahatika.
Hujapata soko hilo la
Sijabahatika. Mimi nakwenda sokoni na nauza, ndo wanakuja wateja pale na wapo wanaenda pale ulipotukuta.
Oh, okay. Sasa nataka nijue hakuna kitu ambacho kinakosa changamoto. Je, kwenye ukulima huu changamoto ambazo mnakabiliana nazo nyinyi wakulima ni zipi?
Changamoto tunazokabiliana sisi sasa hivi ni panya wengi, alafu na wale nzi wengi. Hata wale
Zinakuwa zinatolewa dawa zile za au
na hata wale nani wale chindi ndo sijui nani wale kama panya komba wale sasa hivi wamekuwa wengi.
Kwa hiyo namna gani labda mnatumia kuwadhibiti hao kuhakikisha hampati hasara kwenye hili zao lenu?
Humu tunaingia sasa hivi tunatilia dawa.
Sawa, wakaribisha watazamaji wetu kuhusiana na kilimo hichi, wapate hamasa na wao waje kulima.
Mimi nawashauri karibuni, nawaambia waje wa changamoto ni hizi, wasiogope, waingie, waje watufate, mbegu tutawapa sie na wao wakazishe.
Okay, nakushukuru sana kwa mazungumzo haya.
Na mimi nashukuru pia. Mungu atubariki.
Mtazamaji wa Kilimo TV, tumemsikia huyu mkulima ni jinsi gani analima zao hili na vile vile tumepata kusikia changamoto zake, pia soko ni lipi, soko lake analipatia wapi, wateja wanamfata ama yeye anawafata sokoni. Tumemsikia wengine wanakuja hapa shambani na wengine anawafata yeye sokoni. Sitaki tuishie hapa, tuende sokoni tukaone hali hii ya mananasi ipoje huko sokoni. Usiondoke, baki nasi Kilimo TV.
Asubuhi na mapema jua lachomoza, mkulima shambani, jasho halikomi, kwa bidii na maarifa nalima, Zanzibar yetu inazidi kung'aa.